Ndio wao wanaotegemewa kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Nyamidaho ndio wao wanaotegemewa kuleta mabadiliko katika jamii yetu.
Malengo yangu mimi nilikuwa nauliza hivi, unaweza kuwa na mwanaume ndani, sasa yule mwanaume akawa anakubebesha mimba, unazaa watoto wa kike. Ukiwa unazaa watoto wa kike, mwanaume atasema "Mbona uzai watoto wa kiume?" Umeona? Sasa unaweza kumjibu kumwambia, sasa mimi ndiye ninayebeba mimi, ninayejibebesha mimba, mimi ninayejua anayetoa riziki ya wanawake wanaume ni Mungu. Umeona? Baadaye mwanaume atakaa, mwisho ataoa mwanamke mwingine.
Tuingie moyoni, si mnaona mna furaha, lakini furaha haiwezi ikawa ya kweli kama bado kwenye jamii zetu kuna ukatili, si ndio? Eh? Hivyo tunatakiwa tuzivute soksi zetu vizuri, tubebe ile ajenda ya kupingana na ukatili, ili siku moja wapo tuwe tunaimba hivi kwa furaha tukiwa Kigoma haina ukatili kabisa, si ndio? Eh?
Mimi kwa majina naitwa Flora Fulgence Hindanya, ni mkazi wa kata ya Nyansha. Kwa kweli kupitia mafunzo haya mimi nashukuru TGNP wametujengea uwezo, maana tumeona mambo mengi sana tuliojifunza kwao mpaka sasa. Changamoto zingine ambazo tunakutana nazo huwa tunazitatua na kuzitoa, yani na kuzirekebisha tukishirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa, mwenyekiti na mtendaji pamoja na maafisa ustawi na viongozi wote kwa ujumla, kwa sababu ukatili ulikuwa umekithiri. Na nakumbuka siku 16 kupinga ukatili wa kijinsia, kuna tukio moja lilitokea pale Nyansha. Mama mmoja alitoa watoto kijijini kuwasafirisha kuwaleta huku Kasulu kuwafanyisha kazi. Huyo mama akawa anaenda na wafanyisha kazi watoto hawa, amewaficha na shinda amewaficha ndani nyumbani, lakini jamii inayomzunguka yule mama ilitambua kwamba wale watoto wako wanafanyishwa kazi za ndani ambazo wamekataliwa kwenda shule, amewafunga hataki waende shule. Basi jamii ilipojua, siku hiyo alikuwa anaenda shamba huyo mama na wale watoto, walimkamata pale barabarani stendi, yani maeneo yetu tunayoishi sisi. Mimi nilikuwa shamba, nikapigiwa simu na katibu wa kituo cha taarifa na maarifa, akasema nenda pale stendi, kuna tukio, kuna changamoto, kuna watoto wanaenda kutumikishwa kazi za mashamba, wamekataliwa kwenda shule, huyo mama amewaficha. Kama hivyo nilivyopata mafunzo ya TGNP, nikakimbia nikaenda pale stendi, nikakuta kweli wale watoto wako wanaenda kufanya kazi na yule mama. Tulichokifanya, tulichukua hatua ya kumchukua yule mama kumpeleka kwa mtendaji, na mtendaji alichokifanya aliandika barua kwenda kwenye kituo cha polisi pia na ustawi wa jamii One Stop Center. Mpaka leo wale watoto wamerudishwa kwao.
Kikao cha leo kimsingi kimeenda vizuri. Tumejifunza mambo mengi kutokana na vituo tofauti tofauti, kila watu walikuwa na changamoto zao na tumebadilishana uzoefu.
Changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo ni akina baba kutulalamikia nje na mambo ya kazi, lakini wanapokutana na hizo changamoto zao kuhusu ukatili wa kijinsia wanaofanyiwa majumbani kwao na sehemu zingine, hawezi kuja kutoa taarifa kwa sababu wanaogopa, wanahisi labda watadharaulika. Kwa nini mwanaume ananyanyasika na yeye ni mwanaume?
Ni mwezeshaji wa sesheni hii ya leo ambayo imeunganisha kata mbili, Nyamidaho pamoja na Heru Ushingo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia tamati ya sesheni hii leo, tukiwa katika kikao cha mwezi kwa ajili ya vituo vya taarifa na maarifa ambavyo vimeanzishwa au vipo chini ya mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanaendelea walizoziibua au wanazoendelea kuziibua hivi vituo vya taarifa na maarifa, tunaona bado kuna uhitaji wa nguvu kubwa zaidi ili kuweza kumaliza hizo changamoto au ukatili unaoendelea katika jamii zetu, kwa sababu TGNP wao kazi yao kubwa ni kuibua Hizo, yani kuwatia nguvu au wanajamii katika kuibua hizo changamoto. Lakini pia bado tuna uhitaji ile nguvu ya pamoja tapo ya kufanya kazi kwa pamoja ili kumaliza hilo. Kama mwana KC akiibua changamoto, akipeleka labda kwa paralegal au akipeleka kwa afisa mtendaji wa kata au popote pale, basi jambo hilo lichukuliwe kwa utayari, lakini pia lichukuliwe kwa ukubwa wake ili tuweze kumaliza changamoto hiyo. Lakini pia bado elimu kubwa inaendelea kuhitajika kwa jamii, kwa sababu hawa wa KC ni wanajamii wachache wa Kigoma, lakini bado kuna kundi kubwa ambalo linahitajika kupewa elimu. Kwa kama serikali, asasi nyingine za kiraia wakishirikiana vizuri na TGNP, tunaweza tukafikia azma yetu ya kuwa na zero ukatili wa kijinsia.
Labda kwa wana KC unaona kuna ushirikiano gani kati ya wana KC na serikali au viongozi wa serikali hasa katika kuratibu matukio?
Kutokana na session hii ya leo na session nyingi zinazopita, tunaona kuna ushirikiano upo, ijapokuwa bado kuna uzorotaji kidogo katika utekelezaji, lakini ushirikiano upo kwa sababu kama kila sehemu kuna kesi ambazo zinapelekwa na zinafanyiwa kazi mpaka zinafikiwa hukumu au zinafikia mwisho na tunaona matokeo, ijapokuwa ni kwa asilimia ndogo, lakini ule ushirikiano hatusemi hakuna kabisa, ushirikiano upo, lakini tuna uhitaji ushirikiano mkubwa zaidi. Pia mwisho kabisa na kwa umuhimu pia tuna TGNP, semina hii au session hii ilikuwa pia inashirikiana TGNP pamoja na UNFPA. Kwa hiyo wote hao ni watu ambao wanashirikiana pamoja ili kumaliza hizi changamoto za ukatili wa kijinsia.